Moyo wangu. Kanisa zima, nyosha mkono wako juu. Hebu rudia neno hili. Sema Bwana Yesu. Na ninyi mliofika hapa mbele, rudia tu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Umesema nami kwa habari ya nguvu iliyoko ndani ya neno. Ee Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Yamkini nilikuwa na mawazo mengine nje ya neno. Nimetambua leo ya kwamba ndani ya neno kuna kila kitu ninachokihitaji. Ee Bwana, ninaomba toba kwa kutokuliamini na kulitumia neno lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema asubuhi ya leo. Ee Bwana, ninaachilia damu yako ndani yangu ikanioshe na kunitakasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na sasa ile nguvu ya neno lako ishuke ndani yangu, ikaondoe kila aina ya nguvu za giza, ya nguvu za giza, maroho ya kujikinai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya neno ipite, iondoe kila aina ya roho za kuzimu, wachawi, mapepo, mizimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kukata tamaa iachie, iachie. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana kiu ya kulisoma neno ilishaondoka. Mwambie Bwana leo tena hiyo kiu ikaonekane, hiyo kiu ikaumbike, ikaumbike ya kujifunza neno la Bwana usiku na mchana, ulisikilize na kujifunza neno la Bwana, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Saa hii katika jina la Yesu Kristo inaachilia hiyo nguvu ipite kwenye nafsi zao, ipite kwenye miili yao, ipite, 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 ishughulike na nguvu za giza, mapepo, majini, magonjwa, laana, mikosi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia, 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 inaachilia nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya neno ipite, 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 ikaondoe roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, ikaondoe roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, iachie, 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 iachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, iachie, iachie magonjwa, laana, mikosi, toka, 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 achia, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, tunayo nguvu ya neno, ya neno, inapita, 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 hiyo nguvu ipite kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye ngozi, ipite, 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 ikaondoe kila mkataba, ikavunje, ikaharibu kila mkataba wa kuzimu, ikavunje kila mkataba wa mapepo.
Ipite, ipite, kunyang'anya adui hiyo nafsi aliyoiiba, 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 inaachilia nguvu ya Mungu ipite, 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 inaachilia hiyo nguvu ya neno ipite, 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 ishughulike na mapepo, ishughulike na nguvu za giza, ishughulike na magonjwa na roho ya aibu, ishughulike saa hii. Nyosha mikono yako juu. Kama umekaa naomba usimame. Kama umekaa naomba usimame. Narudia tena, kama umekaa naomba usimame. Simama mahali ulipo. Hebu sema kwa sauti, naomba vyombo vitulie. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu za giza saa hii ninaiita nguvu ya neno ipite, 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 ipite. Magonjwa, laana, toka, niachie, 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 niachie. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu ya mbegu hii ambayo imepandwa kwa watoto wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza na unatenda. Na kwa kanisa la AIC Kibaha utaweka mbegu na chemchemi ya kulitamani na kujifunza neno lako. Wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu utatenda. Asante kwa sababu utafanya. Asante kwa sababu utafanya. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Amini ya kwamba neno limepita na ya kwamba Bwana atatenda. Amen. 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 Naomba tukae, naomba mrudi. Naomba nimalizie kwa kusema jambo hili kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana tusikie kwa Mungu. Au umechoka? Mimi nimekuwa nikihubiri maeneo tofauti tofauti. Ibrahimu amenifundisha kitu hiki. Aliposikia neno la Mungu au aliposikia Mungu akisema na yeye, alikuwa na tabia moja tu, kujenga madhabahu. Akijenga madhabahu, analibeba lile neno linakuwa la kwake. Umeona wakati waimbaji wanaimba hapa, umeona watu wamekuja kuweka sadaka hapa. Unafikiri wamekuja kuwapa msaada? Yule aliyesukumwa akaleta 10,000 yake hapa, 1,000 yake hapa, maana yake kuna ujumbe uliachiliwa unaomuhusu. Amesema ngoja niubebe na hii sadaka uwe wa kwangu. Wangapi wanasema hili neno ni la kwangu? Haleluya, haleluya. Naomba tuipandie mbegu hili neno, tulipandie mbegu, libaki hapa hapa. Haleluya. Mimi na shilingi 10,000 njoo nayo fast. Tunapanda tu mbegu hapa haraka haraka. Moyoni, moyoni nimempata.